Karibu baba.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania, viongozi wote ambao wako mbele yetu kwenye meza kuu, na najua meza kwa haikutosha, ndio maana wengine tumewaweka huko chini. Naomba tu niseme itifaki kwa jumla imezingatiwa. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kwa kuniwezesha mimi, lakini kutuwezesha sisi sote kwa mara nyingine tena kupata nafasi ya kujumuika kama ilivyojidhihirisha hapa leo. Mjumuiko huu si wa kawaida hata kidogo, na kama viongozi waliokwisha tangulia walivyosema, wakati jumuiya hii tunafikiria kwamba iwepo, na ndio maana kwenye katiba yetu ile utakuta tuna majukumu lakini yako madhumuni. Moja ya jambo kubwa tuliokuwa tunalitafuta ni kutafuta namna tutakavyoweza kujenga daraja kati ya muunganiko huu wa madhehebu na viongozi wa mila na desturi na serikali yetu. Ni kweli serikali ndio inasimamia masuala ya ulinzi, amani, utulivu na kadhalika. Lakini tulichokiona wakati ule ikawa ni kwamba sawa, lakini hatuwezi kuifanya kazi hii kwamba ni ya serikali peke yake. Na amani, Baba Taifa ndio maana alikuwa anasisitiza sana, ni jukumu la kila mwananchi aliye raia wa nchi hii kuhakikisha anatunza amani na utulivu wa taifa letu. Ndio maana nikiona watu kama Mzee Butiku yuko hapa, mimi nafarijika sana sana tu. Na katika watu waliobahatika, waliopata neema kidogo za kuishi na Baba wa Taifa, yeye ni mmoja wapo, tena sio kidogo sana. Sasa hapa kabla sijaenda kwenye hotuba niwachekeshe kidogo tu. Nikiwa na umri wa miaka 30 na nilikuwa ndio nimemaliza miaka mitatu ya kusoma chuo changu cha hapa Dar es Salaam masuala ya sheria, nikiwa Songea, na sijui kwa nini walikuwa na utaratibu wa aina ile, ikaletwa telex message, amri, Bwana Mizengo Pinda unahitajika Ikulu haraka sana. Sasa that was way back in 1978, 79, wakati ule na nini, alikuwa jambo jepesi. Sasa namuuliza jaji niliyekuwa naye pale, marehemu Rafael Maganga, nikamwambia mzee, nimeletewa kimessage hiki na polisi, sasa tunafanyaje hapa? Naye akasema sasa sijui hayo mambo ya serikalini huko. Session ile ikaahirishwa. Pinda amechanganyikiwa, wakili wa serikali amekuwa summoned kwenda huko, sasa hatujui ameitiwa nini. Tukatoka. Jaji Maganga akachukua jukumu, akamtafuta Mzee Warioba. Mzee Warioba akamjibu, hata mimi sielewi anaitiwa nini. Sasa kijana mdogo kiasi kile haikuwa kazi ndogo hata kidogo. Basi kwa hiyo session ikaahirishwa, nikarudi Mtwara pale ambapo ndio ilikuwa kituo changu, ndio nikaanza safari sasa ya kuja Dar es Salaam. Ofisi yangu ya kwanza kwa Mzee Warioba. Mzee, nimekuja. Sijui huku namkwenda mimi sielewe, nenda tu. Ikulu si unajua ilipo. Nikaona nikiitika kwamba naijua, nikasema Sijafika, sijaingia huko hata siku moja. Sasa ngoja nikupe basi messenger wangu akusindikize. Tukatoka na yule bwana kuchuku, tukapita mbele huko hazina hivi, akaja mpaka kwenye kabarabara pale kuna crossroads pale. Yule bwana akasimama akasema, unaona geti lenyewe lile pale. Sasa ukiwa bado kijana na katika hali kama hiyo, unakuwa unawaza vitu vingi. Na mimi nilikuwa ni wakili wa serikali. Na mimi namjua mwalimu alivyokuwa mkali na rushwa na nini. Au kuna mtu kanichomelea nini huko? Kwa hiyo nimekwenda Ikulu pale, kwa kweli not so happily, lakini with the hope. Fika getini kama kawaida, nikakalishwa pale. Baada ya muda nikaambiwa fuata barabara hii, kule mbele utamkuta jamaa atakuelekeza. Katoka pale furukuchupu kufika pale, kitu changu cha kwanza kilichonipa tabu, mimi natoka Rukwa Katavi ile. Napanda ngazi hivi nikaona lisimba limekaa pembeni hapo. Kumbe sanamu tu ile. Nimetoka na fikra zangu nyingine negative. Sasa mpaka simba namleta kwangu tena hapa, mambo gani haya? Yule kijana aliniona, so samahani kidogo bwana Pinda, njoo tu. Hilo ni lisanamu vinatengenezwa. Mara ndiye akanielekeza kwamba nenda hivi, nenda hivi. Ah, wapi? Kwani ilikuwa rahisi kufika huko? Ilikuwa kwa mzee Butiku. Unaingia hivi unakosea, unatoka tena. Katoka. Mwisho nikafika. Nimeingia kwa mzee Butiku. Alikuwa amekaa kwenye kiti chake kama katibu wa rais. Huyu mzee aliinuka pale. Ah, bwana Pinda, karibu sana, karibu Ikulu, na huko anakuja kunilaki. Nikaona pengine mambo si mabaya, maana singefanya hivyo. Na ile mwenyewe akaenda kanikalisha kwenye kakochi, vikochi vyenyewe vilikuwa vya kawaida kawaida tu. Anasema najua utakuwa umebabaika, unajua kuitwa Ikulu wakati mwingine na nini, lakini umekuja hapa kwa nia njema tu, kwa hiyo karibu sana na nini na nini. Sasa nikabaki nasema si hata na kule ungekuwa unaniambia hivi tangu mwanzo bwana. Unanipa pressure kweli. Kwa mzee huyu mpaka leo nikimuona nafurahi sana. Amenifundisha kazi mpaka 85 tuko naye, wakati mwalimu anang'atuka. Sasa alivyoacha pale utafikiri ameroga. Nikabaki sasa mtoto wa Ikulu sasa. Mzee Mwinyi nikakaa naye miaka 10. Akaja mzee Mkapa nikakaa naye miaka 10, lakini mitano Ikulu, mitano aka mwenzangu nikasema ngoja nikatafute kaubunge na mimi. Bahati nzuri nikashinda. Ndio kisa cha unaibu waziri TAMISEMI. Kwa mzee Butiku mimi nakushukuru sana. Hata kuandika dokezo ni kwa sijui. Unajua alinifundishaje? Akaniambia mpeni Flimsy files, aangalie madokezo ya wasaidizi wa rais na nini na nini. Nikaletewa lundo za maprofesa, madaktari na nini, na yeye mwenyewe. Sasa nilichokikuta mle, acha. Anaandika draft hivi sio ya nini na nini, kienda kwa baba wa taifa pale inarudi na rangi nyekundu tu, pamesaisha. Hey, sasa hapa hii Pinda ataweza kweli hapa? Ilibidi aanze moja kunielekeza. Lakini akaniambia nilitaka usome hiyo ili usiwe na mashaka kuambia siku nyingine hebu draft kadokezo kaende kwa mwalimu ukakuta limechanwa chanwa pale, sio kwamba halina maana, lina maana. Ndiye akaniambia umekuja hapa lazima umjue baba wa taifa vizuri. Ana lugha yake, sio kwamba lugha sio ya Kiswahili ya namna gani. Kwenye maandishi iko language ambayo ina heshima fulani lakini ina mambo fulani fulani. Nikasema mzee basi tutajuana mbele ya safari. Kwa hiyo tangu wakati ule yaliyofuata ni yale ambayo wote tunayajua. Kaona mimi nafarijika leo kwamba ni mmojawapo wa viongozi kwenye jumuiya yetu hii ya maridhiano na amani. Shukuru sana sana sana. Sasa baada ya kusema hako ka story kangu ka maisha yako, nimekafupisha tu. Kwanza nitangulie kusema jambo moja la shukrani tu. Sababu tangu jumuiya imeanzishwa mimi naiona kila kukicha inakuwa.
Kila kukicha inakuwa. Na nilipoingia hapa, kwanza sikuamini kwamba ukumbi umejaa hivi, na ni mkoa huu mmoja tu wa Dar es Salaam. Nikasema hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kweli. Safari ilivyoanza na hapa tulipofika si haba. Lakini nataka niwashukuruni sana viongozi wote wa madhehebu ya dini, viongozi wa mila na desturi, lakini tuko na viongozi wengine ambao tuwapambe pambe tuko humo, kwa kuja na wazo hili kubwa zuri sana. Ni daraja kubwa kati ya jamii na serikali yetu. Naendelea kumwomba Mungu aendelee kuwajenga vizuri zaidi viongozi wetu hawa na hasa mwenyekiti wetu. Na kama alivyotangulia kusema, kazi hizi wanazifanya kimsingi kwa kujitolea tu. Wameamua kujitoa kwa ajili ya jamii. Sasa hili linataka moyo, nataka uvumilivu mkubwa. Lakini pamoja na yote hayo hawajapata kushindwa hata siku moja, kwamba wameshindwa kuleta semina, wameshindwa kufanya nini. Huku tunatambua, lakini kwa nguvu tulionayo unashtukia jambo limekamilika. Kwa hiyo nawapongezeni sana sana wote na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kwa kweli nachoweza kuambieni ni kuendelea tu kuwasihi tuendeleze jambo hili. Na Dar es Salaam kama mnavyojua ndio yenye idadi kubwa kuliko mikoa mingine yote. Dar es Salaam ikitulia, mikoa mingine imetulia. Dar es Salaam ikisimama imara katika kuhimiza masuala ya amani, umoja, upendo, utulivu, basi maambukizi yake kwenda mikoa mingine yatakuwa ni kazi rahisi sana. Mungu atazidi kutubariki, lakini zaidi nyinyi viongozi ambao ndio mnaofanya kazi hii usiku na mchana. Ndugu zangu, taasisi hii pamoja na mafanikio ya makubwa ambayo yanaonekana onekana, tupende tusipende, ni lazima pawepo mafunzo ya mara kwa mara, ili muda wote tuwe tunajaribu vile vile kwenda na mabadiliko yanayojitokeza katika jamii. Kwa hizi semina elekezi, makongamano ambayo tunayafanya ni kwa lengo la kujijengea uwezo ili tuweze kukabiliana na majukumu ambayo tumeyaainisha kwenye katiba, ambayo kimsingi ni ya kutoa mchango wetu katika jamii ili kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa shwari. Siku moja nimekutana na rafiki yangu mmoja alitoka Nigeria. Nilikuwa hapa New Africa Hotel, siku hizi mnaita 4 Points. Sasa sielewi aliguswa na nini. Mtu ukiingia utakuta mnasalimiana tu. Ah, mama, habari za saizi? Sorry, sorry. Habari ya saizi. Anaondoka na kwenda kukaa kwenye meza yake. Hello, hi, hey, hey. Anaondoka na kwenda kukaa kwenye meza yake. Nilipoingia mimi sasa nikakutana na marafiki zangu wengi tu, na yeye sidhani kama alikuwa ananijua. Nikaondoka nikaenda kusalimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wengine wakanishindwa, walikuwa ni wengi sana. Yule bwana alikuwa amekaa kwenye meza, akahama akaja kwenye meza yangu. Ananiambia, I'm sorry sir, can I join you? Nikamwambia, why not? Karibu. Akakaa. Sasa baadaye ndiye akaanza kunisimulia. Ananiambia, let me introduce myself. Akajipigisha pigisha pale vizuri. Sasa alipokuja zamu yangu nikasema, leta ngoja na mimi nijitambulishe. Of course na moyoni naridhika tu kwamba huyu Nigeria huyo lazima na mimi nikoge koge kidogo. Nikamwambia, I'm a former prime minister of this country na nini na nini. Oh, wow. Oh, what a good coincidence. Ndiye akaanza kuniambia. Ananiambia, Mr.
Prime Minister, your country is a wonderful country. Wonderful. Sasa nikamwambia, what makes you so excited about Tanzania? Asema, this aspect of peace. Your country is peaceful. I see you people, jovially, talking to each other as if you come from the same family. Nikamwambia hapana, tuna dini nyingi tu, makabila ndio usiseme, lakini that is what we are. Ndiye akaanza kuniambia sasa ya kwao kule ambayo tutaki kuyasema. Nikasema basi, but there is still hope. We have managed, we are still struggling to manage it even more. So you can also do it. Tumekaa naye pale, kila kigeuka hivi anashangaa, kila kigeuka hivi anashangaa, mpaka tukaachana naye. Akaniomba namba ya simu, nikaambia normally it's not so easy, kwa sababu sikujua nataka kuipeleka wapi Mswahili wangu ule. Kwa hiyo nikapiga chenga tu, tukaachana hivyo hivyo. Kwa hiyo jamani, kazi tunayoifanya ni kubwa na nzuri sana, nzuri sana. Kwa hiyo mafunzo haya mimi naamini yatazidi kutuongeza, kutupa uwezo zaidi, ili tuweze kusimamia majukumu haya tuliyokwisha kujiwekea vizuri zaidi, ili Tanzania iendelee kuwa nchi ya amani na nchi yenye utulivu. Tanzania yetu, amani kwanza, Tanzania yetu. La pili, hili nataka kulisema tu kwa sababu ni jambo ambalo hatuwezi kulikwepa. Nataka niwaombe kama viongozi kutoka jumuiya hii, amani, utulivu wa nchi, chimbuko ni wewe na mimi. Kwa hiyo ni lazima tutakapokuwa tunazungumza masuala haya, lazima tusisitize familia, ile kaya, ndio tuanze kutengeneza mazingira ya amani katika ngazi ile. Mjumuiko, tukijumlisha jumuiya zote tulizo nazo, mna end up na nchi iliyo na amani. Sasa hili ni jambo ambalo tutakwenda nalo polepole, lakini tumeshaanza kulifanya. Tunachotaka ni kuliongeza tu kasi. Tuhakikishe ujumbe huu, na bahati nzuri kwa muundo mlionao, mnateremka mpaka ngazi za wilaya, tunateremka chini zaidi. Sasa hili inaweza kawa kwa misemi na kama hizi, lakini haka kwa sababu vichwa vya viongozi wa dini mko wengi, wakati mwingine kuchomekea hata kwenye ibada zetu ni sehemu ya ibada kwa sehemu kubwa kabisa. Upendo, umuhimu wa amani katika nchi, amani katika familia ni sehemu ya maisha yetu katika mahubiri ya madhehebu karibu yote. Tukifanya huko huku, tunapokuja duniani huku tunakuwa tuko vizuri zaidi. Jaji Mutungi pale kasema jambo na mimi nikawa namwangalia tu, anasema changie mtamshangaa shangaa hivi. Wala tukushangai, kwa sababu amebebeshwa kazi ya kushughulika na jambo ambalo kama halitakuwa na utulivu nchi itatetereka. Kwa hiyo ni msajili wa vyama vyote vya siasa, lakini mnapokuwa na tofauti zenu tunakimbia kwenda kwake. Na ndio maana utaona katika jambo hili na yeye ameingizwa, ni mdhamini, lakini tunataka na yeye akitoka hapa na ukota mawili matatu, akikaa na wenzake huko, basi atusaidie vile vile kuonyesha umuhimu wa kuwa na aspect hii amani na utulivu na mshikamano kama nchi. Na mimi namshukuru amejitahidi kwa kadiri alivyoweza. Demokrasia mfumo wa vyama vingi ina mambo mengi. Kwa hiyo kuna ups and down na nini, lakini lengo letu kwa jumla ni moja. Naamini Mungu siku moja atatufikisha hapo ili tuweze kuendana nalo vizuri. Nataka pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya. Sababu wakati mwingine shughuli za maendeleo mnaweza mkaziditaji na amani, lakini hamwezi. Huduma fulani zikikosekana, vurugu mechi. Na wakati mwingine si vurugu tu, mnaweza hata mkapigana, mnaingia kwenye mgogoro wa uvunjifu wa amani. Lakini amelibeba jukumu hili kwa uzito stahiki. Huduma nyingi zimepanuka kwa sababu ameamua kutengeneza kitu ambacho kinatupunguzia sisi hata migogoro ambayo inajitokeza. Kwa hatuna budi kuendelea kumshukuru, lakini kuishukuru sana serikali yake kwa kuendeleza amani na utulivu, kwa kutekeleza shughuli za maendeleo katika nchi nzima kwa uwiano stahiki, jambo ambalo linawapa watu utulivu, na kwa maana hiyo tunasonga wote pamoja. Jambo jingine, wakati mwingine kutenganisha kazi za jumuiya hii na mambo mengine ngumu sana. Naomba sana, tutakapokuwa tunaandaa mipango kazi yetu, tunazungumza haya, lakini bahati nzuri hata kwenye katiba yamo unaangalia shughuli za maendeleo ya wananchi, mnakuja vile vile mnapima hali ya umaskini wa watu mnao wahubiria juu ya amani na utulivu, ili tuweze kuwa na msukumo kwa serikali katika maeneo fulani fulani, ili kuzidi kuimarisha dhana ya amani na utulivu. Sasa unakwenda kumhubiria mtu amani na utulivu, yeye njaa tupu. Somo hili atalisikia kweli? Hena kitoka hapa anakuja kubomoa nyumba yako usiku. Wewe si ndio ulisema amani? Haya. Kwa lazima vitu hivi vyote ni sehemu ya majukumu yetu. Itategemea tu sasa tunayawasilisha kwa wahusika kwa mtaratibu gani, na kuhamasisha jamii iweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za uchumi. Maana sisi tuko hapa, kila mmoja wetu hapa anao wajibu wa kushughulika na masuala ya uchumi, lakini kama kiongozi kwenye jumuiya hii, na wewe lazima uambukize hilo ulilolifanya kwa watu ambao unawaongoza. Tukifika hapo tutakwenda vizuri sana, na tunaweza tukajikuta mchango wetu unazidi kuwa mkubwa zaidi. Katika kumalizia, nataka niseme jambo moja tu kwa viongozi wetu ambao wengi walikuwa serikalini, wengine walikuwa kwenye vyama na kadhalika na kadhalika. Kazi hii tunayoifanya ni namna ya kutafuta urithishaji wa kazi hii kubwa tunayoifanya kwa vizazi vinavyokuja. Sasa wenyewe sisi wakina Butiku, sasa akina Pinda wanaanza kuitwa babu babu, na karibu wote nikiangalia wengi hapa ni tu babu babu tu kwa namna yao. Wale the young men na nini si wengi sana, lakini sura moja moja ipo, na ndicho tunachotafuta. Katika ngazi zetu za uongozi ni kufilter kuwa na vijana vile vile waanze kuingia kwenye jumuiya hii ili watusaidie kupeleka mawazo haya mbele siku hadi siku. Kwa hiyo tuna kazi hiyo kubwa ya kurithisha haya mambo mema ya amani, utulivu, umoja, mshikamano kwa vijana wetu, ili na wao waweze kufanya kazi hiyo iwe endelevu, na kwa kufanya hivyo nchi itaendelea kuwa ni shwari kabisa mpaka watu watakuwa wanatushangaa. Kwa hiyo katika kumalizia sasa, naomba tu niwasihi sana wale wote ambao mnashiriki katika semina hii, tuwe wasikivu, tufuatilie kwa karibu sana kile tutakachokuwa tunaambiwa, ili tutakapotoka hapa tuende kuwa ni mabalozi katika maeneo yetu and beyond, na hata zaidi ya hapo katika kueneza amani na utulivu wa nchi hii katika taifa letu. Baada ya kuyasema haya, narejea kuwashukuruni sana sana. Na nishukuru sana kwa sababu ningekosa hiyo opportunity leo, ningewakosa wengi sana ambao nimewaona hapa.
Maana nilikuwa namwambia mwenyekiti wangu pale, nikamwambia hey, nimeona vingunge wangu wa siku nyingi. Na yule mama nifikiri ameacha kuvaa vilemba vyake, kumbe bado vipo vile vile. Nikasema basi tukitoka hapa tutakwenda kumsalimu. Bi mkubwa pale nimemuona, nikasema safi sana, mama yetu wa siku nyingi, lakini ameona naye aendeleze. Maana kuzeeka sio kwamba umeishiwa, hapana. Uzee ni umri tu, lakini bado nguvu ya mawazo, fikra, namna ya kupeleka habari kwa watu wengine tunazo. Kwa hiyo tutafanya kila liwezekanalo tuzidi kuendeleza hiyo kazi. Hasa nakushukuru sana brother. Nilipokuona hapa nikamwambia mwenyekiti, huyu mpambe kumbe tuko pamoja naye mpaka leo, safi sana. Maana yeye sasa na nafasi zake nyingi, kwa hiyo unapokuwa na viongozi kama hawa inakuwa jambo zuri sana. Pande mmoja. Mzee wa mila, nakushukuru bwana. Kushukuru sana. Na mimi na wapenzi wengi sana Umasaini huko. Sana. Sasa nilikuwa nakwenda mara nyingi sana kwa sababu ya hili, sababu ya kile. Lakini nashukuru tu kwamba sasa hali inazidi kuimarika vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jambo hili ambalo tunaliendeleza. Na mwisho niseme niwatakieni kila laheri. Hili jambo hili liwe laheri, si leo, leo na hata milele. Naomba tuwasalimiane tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania yetu, amani kwanza. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Naomba tunyanyuke tumshangilie Mheshimiwa mgeni rasmi kwa makofi mengi tafadhali. Wakina mama vigelegele sijavisikia tafadhali.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.